Bila shaka ni saa 1 usiku. Karibu kwenye taarifa hizi za KTN leo. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze katika ibada ya wafu. Simanzi ilitanda huku kilio cha haki kikitawala kwenye ibada ya wafu ya mwalimu na mwanablogi Albert Omondi Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi. Ndugu, jamaa na marafiki walikusanyika katika kanisa la Ridgeways Baptist lililopo barabara ya Kiambu kwa ajili ya ibada ya ukumbusho wake. Ojwang amekumbukwa kama kijana mwenye furaha, rafiki na mchapakazi ambaye alikuwa akiweka mahitaji ya familia yake mbele. Kama anavyoripoti Winfrey Owino, maafisa wa DCI wanadaiwa kutembelea kanisa hilo siku 3 kabla ya ibada hiyo ya leo.
Ni ibada ya wafu iliyosheheni majonzi na machozi, uchungu wa kumpoteza kijana wa umri wa miaka 30 ukiwa bayana katika kanisa la Ridgeways Baptist Jumatano asubuhi. Ndugu, jamaa na marafiki wa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang wakijumuika hapa. Ojwang alipoteza maisha yake akiwa mikononi mwa polisi katika kituo cha Central hapa Nairobi saa kadhaa baada ya kukamatwa nyumbani kwao Homa Bay kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi na maafisa wa DCI. Mmoja baada ya mwingine walichukua nafasi ya kuzungumza wakitoa heshima zao za mwisho kwa kijana ambaye wote walimthamini na kumtegemea kwa njia moja au nyingine.
I wouldn't wish to see anybody or any parent, any wife, any son, any daughter going through whatever we are going through. His last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me.
Sasa nimeshangaa vile polisi walimchukua, wangemuuliza hata uko na watoto wangapi kwanza.
Koro sani adwa ting'o maiti adok godo dala.
Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani.
Ok ang'eyo ni adhi chako gi kanye.
Sijui nitaanzia wapi.
Basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao.
Hapa vilio vya haki vikitawala, huku dhulma za polisi zikikemewa vikali, kifo cha Ojwang kikiendelea kuzua ghadhabu.
Because it's unfortunate that Albert has gone, and so we do not have his side of the story. We only know that he was being arrested for certain allegations, but he didn't live to explain to us whether they were true.
But I posed a question, and I still continue to pose this question. How about Albert's mother? How about Albert's father? And several others who could not and cannot have the opportunity of getting to the highest office in the land.
Nimemrelease aende na amani.
Albert, kik inindi kama intie no. Mano kende gima akwayi.
Albert, usilale.
Albert nyathina, kik inindi.
Usilale Albert.
Kik inindi nyathina.
Kifo cha Ojwang kimevutia umakini mkubwa wa taifa. Hata hivyo, uamuzi wa mahali pa kuandalia ibada yake ya wafu umeibua maswali. Ni kwa nini kanisa lililochaguliwa likawa ni lile lililo mbali na katikati ya jiji la Nairobi? Haya yakijiri huku duru kanisani humu zikielezea KTN kwamba siku tatu kabla ya ibada hii ya Jumatano, maafisa wa DCI walikuwa wametembelea kanisa hili na kuagiza uongozi wa kanisa hili kudhibiti ibada yenyewe. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Tukitoka kanisani tuelekee mahakamani. Wanaharakati